Uliza mmoja wa wasanii, uko Twitter?
Aha.
Unajua alinijibu nini? Twitter ni ya wanasiasa.
Ah. Aha. Kina Murkomen. Aha.
Sisi hatufai kuwa huko kwa sababu ile bana ni ya wanasiasa.
Ndio.
Nikashindwa.
Aya, Murkomen ni rafiki yetu, usishangae kwa nini tumetaja mwanasiasa kama huyo. Alright, lakini pia bado tunalaumu mapromota pia kwa sababu posta zimetoka bro, na ukiangalia zile posta, okay, utapata wasanii wetu wa Mombasa, lakini picha kubwa ni ya Mbosso.
Mapromota. Ndio.
Ametoka wapi?
Tanzania.
Bongo. Sijui kama mapromota pia wanachangia kutumaliza kwenye game wasanii wetu.
Mi kitu chenye naomba ule mswada ambao Eric Omondi amejaribu kupush uweze kupita, na endapo ule mswada utapita, na kama itakuwa ni kurasa mpya ya industry mpya inazaliwa, kwa sababu kuna kitu ambacho najaribu kuangalia, hawa wasanii wengi ambao tunawaleta huku kufanya show na kuwalipa pesa nyingi, utapata hata kwa Nigeria ni wasanii wenye watambuliki sana.
Kabisa. Kabisa. Alisema Eric Omondi, alisema Omah Lay ni upcoming artist Nigeria.
Aha, aha.
Ana video sijui ni nne kulingana na Eric Omondi venye alisema.
Ndio.
Kule kama Davido ama Wizkid ana perform, Omah Lay ndio yule ana curtain raise saa 4.
Anafungua jukwaa yani.
Lakini akija Nairobi anachukuliwa na V8, anapewa bodyguard 8, ako na tent yake ya VIP na ataperform baada ya Nyashinski.
Aha. Ndio. Aha. Alafu sasa ukiangalia mabloggers ndio wao, kila mmoja na anataka kuhakikisha anamuhoji.
Kabisa.
Kuna ngoma mpya imetoka bro ya Chiku, lakini sijaona hata mabloggers wakimtafuta angalau waizungumzie ile ngoma.
No, kuna mmoja ametafuta Captain Nyota.
Aha.
Captain Nyota so far ndio amefanya interview peke yake.
Ndio.
Yeah. Captain Nyota. Sijui alimpata wapi kwa sababu sijui alikutana wapi, lakini Captain Nyota peke yake ndio ameweza kufanya hiyo kazi peke yake.
Aha.
Hebu niambie Mombasa.
Tunasema hiyo ni kazi poa sana Captain Nyota, zidi kuzidi, inakuwa kazi poa kabisa kitu chenye unakifanya, kwa sababu tunapofanya vitu kama hivyo ndio vinainua na kuchangamsha ile game.
Kabisa.
Alafu unajua sasa hivi tunaingia kwenye festive season, na hii festive season inahitaji sana mabloggers wazichangamkie, ili hizi events zinapokuja unapata inakuwa rahisi kwa wao na kwa wasanii kujaza.
Yeah.
Mimi kuna show niliona ilihaipiwa bro, lakini bahati mbaya tu kujitokeza.
Ehe. Show gani hiyo?
Kuna show fulani ilihaipiwa vizuri, lakini ile idadi ya namba ya watu ambao walijitokeza ilikuwa ndogo.
Ya namba.
Na ni moja ya kitu cha kushangaza, kwa sababu unapoangalia wasanii wakubwa kutoka mkoani Pwani wanapoungana na kufanya kitu, inafaa pia mashabiki waweze kujitokeza ili kufanikisha ile event.
Kabisa, kabisa, kwa sababu hata ni ile tu kupromotiana. Sidhani kama 1000 ni pesa nyingi sana. Ya, lakini pia wengine wanataka waone msanii mkubwa ametoka nje ndio ang'ang'ane.
Aha.
Zile tickets za regular zinaisha zote.
Aha.
Wala zinaisha zote, zinaisha zote. So, Conscience, tukiendelea na hii issue ni kwamba aliweza kurespond after Eric Omondi kupost ile cover ya NRG kuhusiana na ile show.
Aha. Ndio.
Conscience alirespond akamwambia, Eric Omondi, unataka nini? Hebu tuambie, ni wasanii wa nje unawapiga vita ama unajaribu kusema kwamba mapromota wenu wachukue tu wasanii wapo hapo ndani ya nchi yenu? Ni story ndefu aliweza kum DM na Eric Omondi akaweza kuscreenshot na akaweza kupost. Sijui nikuulize kama Dullah wa Ghetto presenter, wewe unahisi kwamba huu mswada utapita? Kwa sababu tayari uko mikononi mwa bunge, Babu Owino na Mheshimiwa Jaguar walipokea.
Jaguar. Kitu cha kwanza, Babu Owino ni kijana, Jaguar ni kijana. Alafu kitu kizuri ni kwamba Jaguar aliwahi kuwa msanii na bado tunasema ni msanii. So mimi naweza sema watahakikisha kwamba wanapush ule mswada ili upite, kwa sababu wanajua wazi ni kwa manufaa ya Wakenya na manufaa ya wasanii wa nchi.
Alright, kama kaa wanasema kwamba hii ni Club Sato, na bila shaka umemsikia Dullah wa Ghetto ameweza kufanya yake kuhusiana na issue nzima ambazo zina trend. Mimi ni MC Ridwan.
Dula, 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 pa, pa, pa.
Admirers Dancers tunawaleta sasa hivi tuweze kupiga nayo story. DJ King ngoma mbili alafu